Waziri wa Ujenzi Mhandisi Isack Kamwelwe akiwa mbele ya wanahabari kwa ajili ya kuelezea mkutano huo, ndipo akafafanua hali ya usalama wa mitandao ambao unavuka mipaka, jambo ambalo limewafanya waje na majadiliano hayo ili kulinda usalama huo, huku kila nchi ikiwa imeshapatiwa mwongozo wa sheria ya mfano wa usalama mtandaoni.
Nchi wanachama wa SADC wanaendelea kutekeleza mpango wa kuongeza kasi ya mtandao wa internet na kupunguza gharama za huduma za mtandao kwa kufanya maunganisho ya watoa huduma wa Tehama. Yanawezesha mawasiliano ya internet yanayofanyika ndani ya nchi kubaki kwenye nchi husika.
Kwa upande mwingine, Waziri Kamwelwe akatembelea eneo la gati mpya kwa ajili ya magari katika bandari ya Dar es Salaam, ikiwa ni mwendelezo wa kuboresha bandari hiyo ili kuongeza kiasi cha shehena ya mizigo kutoka tani milioni 17 na kufikia tani milioni 25 kwa mwaka ifikapo mwaka 2022.
Ni kwa mara ya kwanza meli inatua hapa kwenye hili gati la Roro. Hili gati ni jipya na ni kati ya magati ambayo yanajengwa magati manane kwa sasa, yenyewe ina urefu wa mita 200. Sasa kwa sasa gati letu lina mita 320, mtaona kwamba kuna eneo la mita 120 lililobaki. Tunataka meli sasa zitoke moja kwa moja nje zilete magari hayo 10,000 na kuyashusha moja kwa moja hapa.
Ukarabati umefanyika wa hela nyingi, ni hela za Watanzania. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba tunafanya marketing kuhakikisha kwamba mzigo mkubwa unapita kwenye bandari ya Dar es Salaam.
Mkandarasi wa gati hiyo ataikabidhi rasmi kwa mamlaka ya bandari TPA Septemba 16 mwaka huu baada ya kukamilisha ujenzi wake ndani ya miaka 2, ikiwa na urefu wa mita 320 na ina uwezo wa kuegesha magari 10,000 kwa wakati mmoja. Estabela Malisa, Azam News, Dar es Salaam.